Guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni karibu, tafadhali make sure umesubscribe, umecomment, umelike na umeturn on the notification bell. So guys, kuna kitu sijui wa Kenya tutakomesha aje, ambayo agent anakuja anakutupanisha huku na hata ukimcomplainia unateseka, hata hawezi kutetea. Yes, we know ama agent sometimes hawananga ile time ya kututetea, but si we know wanaweza tisha hawa watu. Hawa Wayahudi wakitishwa kiasi hivi wanaingiwa na uoga, wanaacha kutesa watu. So guys, before nianzie hii story, nataka tusikize sauti voice notes ziko hapa za msichana anaitwa Maggie.
Watoto wangu, ambieni familia yangu wanichungie watoto wangu, mpa limefikia, sioni kama nitawezana. Nataka kupigwa juu ya simu. Mama amekuja akachukua simu yangu, nikavurutana naye, nikamnyang'anya simu, ati mimi napigia pigia watu. Nikidhani nilitumia lile niwaforwardie hizo messages zenye Boni alisema. Yaani tu familia yangu ati Adamu alienda London, sasa atakuja baada ya mwezi mmoja. Mimi nikaitwa hapo baada ya mwezi mmoja na vile watu wananitesa hivyo. Yaani tu familia yangu inichungie watoto wangu. Sahii simu inabidi niivalishe pad, simu inabidi ninaficha huku chini na nanyesha kunyesha. Hii ni siku ya saba sasa nikimwaga damu kumwaga, kifua inaniuma kuniuma. Huku hivyo watu wananiamkia saa 11, bibi na mzee wanataka kunipiga, wanataka simu
Zimeisha.
peke yake. Wamechukua kila kitu yangu, bagi yangu, pad, sina hata pad ya kuchange, simu ndogo, kila kitu yangu, nimebaki tu na hii simu peke yake.
So guys, hii ilikuwa story ya huyu msichana ako hapa
Refa, mi niko hospitali, nilikuja hospitali tarehe 4. Hakuna mwenye hata anajua. Walichukua simu, wakachukua kila kitu. Sasa niko tu hivi peke yangu. Leo ndo nimetoka operation ya mguu, nilivunjika mguu.
anaitwa
Saa kama mnaweza shughulika at least nipate simu, sawa. Shughulike muongee na agent ama embassy. Juu nikireleasiwa, lazima nikuwe nimeongea na embassy au agent.
Margaret. Margaret alianza kuteswa last month. Last month ya mwezi wa pili tarehe 5 ndo alianza kupigwa. Wameishi kumtesa, wameishi kukosa kumlipa and vitu kama hizo, kukosana kosana kidogo kidogo. So hiyo siku ika happen that alifungiwa nyumba basement, alikuwa anapigwa na alikuwa anapigwa na mzee na bibi yake. Walikuwa wanampiga wakiwa wawili. Huyu msichana aliongea na agent wake ambaye anaitwa Bonfire. Sijui ni Boniface ama ni Bonfire, kitu kama hiyo Boniface. Alipigia Boniface. Huyu Boniface badala ya kumsaidia, manake msichana alipigia Boniface na akapigia mamake. Badala ya kumsaidia, huyu Boniface alichukua simu akapigia mama msichana. Agent mzima huo akaongea na mama ya msichana. Mama msichana anamlilia akimwambia, aki, niko na voice note za mamake, hizo record za mamake, but siwezi ziweka hapa. Mamake analilia Boniface akimwambia, aki, niokolee mtoto wangu arudi tu akiwa mzima. Huyu Boniface agent anaambia mama Maggie ati Margaret alienda Saudi Arabia kushikana na magroups za marafiki, kazi yao ni kulewa na kuvuta bangi. You guys, hebu niambie agent mzima akiambia mzazi wa mtu hivyo, huyu ni mtu ako normal? Huu Boni walikuwa kwa group, manake wale wasichana yeye uleta anawaekanga kwa group, wako kwa group moja. Au wasichana walimwambia saidia Maggie, saidia hivyo. Hii story ikanifikia, nikaongea na yeye, mimi nikawa ni mtu ana cooperate hivyo, akakubali. Akaniambia aje msichana ashasaidika, hata ako sawa, vitu mingi mingi akaniambia. Kumbe hii time yenye guys huyu Boni anasema kuwa msichana ashasaidika ako sawa. Kumbe msichana alipigwa akavunjavunjwa mguu, mifupa imevunjikia huko ndani, ndo huyu saa hii ndio amejulikana ako hosi. Kumbe alipigwa na akanyang'anywa simu, akanyang'anywa pesa. Before huyu msichana alituma voice note akasema that boss amechukua manguo zake, bag na manguo zote. Kumbe hii time yenye amepigwa amenyang'anywa simu zake mbili na pesa zote, of which hawakuwa wanamlipa. Alikuwa na pesa za miezi kiasi, but miezi nyingi kama 5 hivi hakuwa analipa. Kulipwa ilikuwa sana issue na akilipwa ilikuwa nusu.
Kumbe msichana alipigwa akavunjavunjwa mguu na akapelekwa hospitali, akaachanishwa kwa hospitali guys. Na huyu agent wa Kenya ukimuuliza msichana ako wapi, anakwambia that Maggie ako sawa, hata walisikizana na bosi wake, vitu kama hizo ziliisha. Huyu Boni pia mimi ashaniambia eti wanakosana. Vile nilimapproach siku ya kwanza aliniambia eti huyu msichana anakosana na bosi wake juu ya kupiga watoto. Huyu msichana ni kichwa ngumu sana, hata kazi yake ni kupiga watoto, ni kupiga watoto. Guys, ni kumaanisha sisi watu tukiuliwa huku Saudi, tukiteswa huku, hawa maagent wanakuanga wanajua kila kitu. If agent atajua huyu msichana saa hii ni Muganda, anamshughulikia Muganda, mtu hata mwenye si Mkenya ni anashughulikia huyu msichana saa hii. Mwanaume Muganda nimetoka kuongea naye, ni anashughulikia huyu msichana. Kulikuwa na Muganda na ni vile tu alienda akapatikana osi mtu akasema acha ni rekodi. Msichana ameishi pale hospitali na yeye agent anaishi kuambia mamake msichana ako sawa, ako sawa, ako sawa, ni network hakuna. Eti kwao kwa nyumba boss wake ana wifi, wakilipa wifi utapigiwa vitu kama hizo. Kumbe vizuri agent anajua msichana kuwa aliumizwa, ndio huyo amevunja vunjwa hivi hadi anasema atafutiwe kwenye ataenda. And then nikauliza agent saa hii tu, saa hii na niko na hizo message. Boniface, najua unaweza kuja hapo anze kusema eti umeekelewa. Niko na hizo message. Nimemuuliza juu msichana ameumia hivi, una plan ku take like nyinyi kama ofisi, nyinyi kama watu mlimpeleka Saudi, mna plan ku take action gani? Maanake hii ni police case and I know mkiingilia msichana anaweza saidika. Huyu agent ako na guts za kuniambia that msichana akipona, ati akidischargiwa kutoka hospitali ataenda kwa ofisi a file case against the boss. Yaani huyu msichana guys, vile ako hivi hivi tu amevunjika hivi, ataenda kwa ofisi. Sisi wote wenye tuko huku kwa Yahudi tunajua venye hizo ofisi zinakaanga. Sisi tunajua kwenye situation ya ofisi, hata heri sasa abaki hospitali. We know the situation in the office. Tunajua vile kuna kaanga. And then agent anakwambia that mtu amevunjika mguu, amefanyiwa hadi surgery kwa mguu, ataenda kwa hiyo ofisi. Guys, mtu amefanyiwa surgery mguu, alafu unaambiwa ataenda kwa hiyo ofisi. Akifika kwa ofisi eti ataanzisha, atafungua kesi. Sasa huyu msichana ako na nguvu ya kufungulia boss kesi? Ako na nguvu? Mimi I don't know vile tutafanya tukomesha hao maagent, manake ni vibaya sana kuona that tunakuja huku mtu already ashakula pesa yako na hata hakuoni kaa we ni mtu, hakuoni kaa we ni mtu. Sijui tutafanya aje. We, mi nimesikia hii story imeniuma. Huyu agent alipigiwa vizuri sana vile huyu msichana alicomplain kwa voice note akilia. Akilia, akimulilia. Badala amsaidia anaanza kumwambia sijui mwenye kukupeleka sijui ako wapi, ako London sijui ako wapi. Ye agent mwenyewe anachukua simu anapigia mama ya msichana kumwambia that msichana aliingia kwa magroup za kulewa na kuvuta bangi and don't know Saudi. Ndio boss anamchapa. Hiyo ilifanyika wapi guys? Huyu agent alikuwa ana side somehow na Waarabu akisema eti msichana alipiga watoto ndo sababu naye anapigwa. Hapana. Tunafaa sasa guys wenye tuko hizi huku kwa hawa Wayahudi tunafaa tukuje pamoja tuanze kukataa hizi sasa mambo ya agent anakuleta huku alafu anakutreat vile anataka. No. Hatutateswa na hawa Wayahudi na tuteswa na Wakenya wenzetu. Hakuna. Alafu agent mzima unatoa wasichana Saudi. Huyu mtu nimemuuliza saa hii. Uko na namba ya manager? Manake amenitumia screenshot. Nikaona hii screenshot ya picha yenye DP iko kwa WhatsApp ana chat na huyo mtu, hiyo ni namba ya driver. Ana chat na driver Mpakistani. Alafu anakuambia eti nimeongea kwa ofisi wakasema. Mpakistani ni yeye uliletea wasichana. Ana chat na driver. Driver mimi hata sijui nitasema aje guys. Mimi hebu tuombeeni sana huyu msichana process yake ya kurudi nyumbani ifunguke. Tumuombee sana hata huyu Muganda mwenye anamwangalia, Mungu tu ni atamlipa. Maanake saa hii anaangaliwa na Muganda. Kuna Muganda anashughulikia hiyo kesi yake, Muganda mwanaume anafanyanga kwa hiyo ofisi. Since Agent mwenyewe ana hata namba ya manager wa ofisi, ana anything, ako na namba ya driver. Hey, maagent wa Kenya, haki ya Mungu, hata kama Waarabu ni wabaya, nyinyi ndio wabaya saa zaidi. Hata kama hao Wayahudi wako wabaya aje, nyinyi maagent wa Kenya, nyinyi ndio worse, worse than hao watu. Yeah, nyinyi ndio worse. Unaweza aje toa wasichana Kenya uwalete kwa ofisi yenye hauna namba, hauna any communication na manager? To make the matter worse, wewe ni agent, instead of wewe kusaidia, ni wewe unaomba eti namba ya embassy. Sisi tuko Saudi eti tunakupea mashida usaidie, unaanza kuambia tu nisaidie na namba ya embassy. Ulikuwa unaomba nani namba ya embassy wewe nani Boniface? Mungu atusaidie sana. I wish watu wenye wako Kenya wasi make mistake. Hizo maofisi zenye tunaanikanga huku kwa social media. Kaa uko Kenya usiwahi make mistake ya kukrosisha miguu zako mbili hivi kuja na hizo maofisi, cause zile mambo watu wanapitia huku utakuja kuzipitia pia. If uko Kenya na umeona ofisi maybe imeanikwa na imeanikwa kwa kukosa kusaidia msichana mwenye waleta, wewe ujue ukikuja na hiyo ofisi pia wewe utapita kwa hiyo barabara ya kuteseka hivyo na kuachanishwa hivyo. Agent anakukana peupe peupe ambapo haitishi pesa. Imagine kutusaidia sometimes sisi I cost any pesa, cause nyinyi maagent mngekuwa mnaingililia zile pesa tunanyang'anywa na hawa Wayahudi zimetosha kutulipia maybe ticket mtu arudi kwa akiwa mzima. So mkiingilia kesi zetu hata ni kama hakuna pesa we utaitishwa. Bali mko hapo aki mnakuanga na roho zinakaaje? Anyway guys, mwenye utaona hii video, hebu ombeeni huyu msichana sana. Tumwombee tu Mungu afungue njia tuone akitoka hiyo hospitali ataenda wapi. Manake to say the truth, kwa ofisi si solution mzuri kwa huyu msichana. Ameumia. Kwa ofisi is a big no for me. Kwenda kwa ofisi, tunajua vile kwa ofisi kuna kuanga chakula shida, maji shida, like pale kwa ofisi hapana. Alafu usikie mtu mwenye amefanyiwa surgery mguu anatembea tu na sijui wheelchair ama anatembea na nini. Mungu amsaidie. Thank you so much guys for watching.